Bana Rakic anafuatwa na mama yake mzazi chumbani kwake wakati anajiandaa. Mama yake anachotaka kujua ni kwa nini zile picha ametumiwa mzee Haruni, na akijua mzee Haruni kwamba kwenye hoteli yake bwana mkubwa Rakic mtoto wake mzazi anaongoza kasino, itakuwaje? Au anataka urithi wote wa mzee mkubwa Haruni apewe Mahir? Hasa bwana mkubwa anaamua kujitetea kusema kwamba mama, nimefanya hivyo sababu baba ananipa hela ndogo sana na naonekana kama sina cha maana. Hasa mama mtu anambia, mwanangu, hata hicho hicho kidogo unatakiwa ukishukuru. Je, kila kitu akipewa Mahiri itakuwaje mwanangu? Tafadhali na kuomba ujirekebishe. Hasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Mahiri anaenda kumchukulia kitu cha moto bidada Asia. Sasa kwenye kile kitu cha moto alichoenda kumchukulia ilikuwa ni supu. Akaambiwa anataka kutia kimea fulani, lakini bwana mkubwa Kemal akadakia kusema hivi, hicho kimea anachoweka hatumii. Akamwambia umejuaje? Akamwambia nimemsikia wakati anaongea na Helin. Bwana mkubwa baada ya pale kutoa ile maelekezo akasepa zake. Mahiri akapakua ile supu kwa ajili ya kumpelekea bidada Asia. Asia sasa akiwa amekaa zake ndani anatembelewa na Kemal kuja kuangaliwa afya yake imefikiaje, anajisikiaje. Sasa Kemal anakutwa sasa na Mahiri, anambia unafanya nini? Anambia nimekuja tu kumsalimia na nimekuta anakuwa nitaka kujua labda atakuwa anahitaji maji. Kemal baada ya kuongea vile akaamua sasa kusepa. Akaacha Mahiri pamoja na bidada Asia wanaendelea kuongea ongea. Sasa Mahiri akasema kwamba nimeambiwa kwamba kimea fulani utumie, anambia umejuaje? Anambia nimemkuta Kemal amesema hayo maneno. Baada akati anaendelea kuongea ongea, mtoto wake wa bidada Asia akaingia Nergis. Nergis kuingia, bwana mkubwa Mahiri hakutaka maneno mengi, akaamua sasa kumwacha Nergis pamoja na mamake. Sasa kwa upande wa pili, mtoto wa bwana mkubwa Fikret akiwa na mtoto wa bwana mkubwa Rakic, mama yake na Zaidi, wakawa wanajisomea somea. Sasa Zaidi akafika pale na kuanza kumtupia maneno makali sana bibie Gulsa, na baada ya kumtupia maneno makali Gulsa akafuata sasa mtoto wake wa kike na kuanza kumsema na kumtupia vijembe vikali mtoto wa bwana mkubwa Fikret. Jambo lile lilimfanya mtoto lile wa bwana mkubwa Fikret ajisikie vibaya sana. Yeye pamoja na mamake wakaondoka. Hasa bidada mtoto mama Zaidi akaona lile jambo la mkwaza kinoma, maana akaamua kuondoka kumwacha mamake amebaki pale akiongea peke yake. Hasa bwana mkubwa Kipara Rakic ameenda kumpa taarifa mwenzake, ambaye mwanangu, ule jamaa amevujisha video akati ya kasino kwa mzee wangu. Akamwambia sasa cha msingi ongea na wateja, waambie kwamba tupo katika matengenezo, kasino itafunguliwa muda si mrefu. Naye Maria anatupigiwa simu na kuambia kwamba pete zako ziko tayari. Akamwambia poa, mimi nitakuja kuzifuata. Huyu jamaa anafuata ndugu yake sasa kumwambia bana, ndugu yangu inawezaje asiye kutoroka na watoto wawili akati hana chochote, na hisi kuna mtu tena tajiri nyuma yake anamsupport. Sasa ndugu yake akamwambia hivi, hayo mambo wewe hayakuhusu, tafuta kazi, fanya mambo yako. Baada pale ndugu mtu akaondoka, yule bidada akabaki zake pale salon. Hasa kwa upande wa pili bana, Mahiri leo kwenye kikao cha kwanza anaamua kuambia kwamba bwana mkubwa yeye ni mtaalamu wa pesa, yani pesa yeye ndio amezaliwa nazo. Kwa hiyo anaona dili anataka kuingia nalo na kama lina hapo hasara, kwa hiyo anaomba au majamaa waende wamwache atafakari. Sasa Kemal akaanza kuona kama bwana mkubwa anaanza kuwa na mambo mengi, akamwambia sikiza, mimi hilo dili siwezi kusaini mpaka nikasome mkataba kwa kina na nipate kujua nini nitakachofanya. Hasa bwana mkubwa Rakic ambaye mwanangu, nakutakia kazi njema, hilo jambo utalinywa mwenyewe.